Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Maachilio TV. Tunabudi kumshukuru Mungu kwa matendo makuu na makubwa anayozidi kutendea katika maisha yetu. Leo ungana nami hadi tamati katika kipindi chako kizuri cha ubatizo wa tatu wa kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni mote, kusudi ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Bugala. Hapa katika kipindi chetu cha ubatizo siku ya leo tutajifunza mambo mengi na mazuri pia. Ukiamini ipo nguvu halisi ya Mungu utaipokea sasa. Karibu tuandamane mpaka mwisho wa kipindi hiki na usikae mbali na channel yako nzuri ya Maachilio TV.
Inakuja juu yako. Unahitaji karama ya walimu, ipo, inakuja juu yako. Unahitaji karama ya uinjilisti, ipo, ipo, ipo.
Maachilio Online TV. Ukweli kabisa haikuwa safari rahisi kufika siku hii ya leo, lakini Mungu wa baba yangu Nabii Uswege Mwaigaga aliifanya ikawa siku, na hata leo ni imekuwa siku ya ubatizo. Kama unavyoona tayari watumishi wa Mungu wanaelekea katika eneo la kubatizia. Kwa hiyo ungana nami hata mwisho wa kipindi hichi chako kizuri cha ubatizo. Kama nilivyokujuza hapo awali, ni kipindi chako kizuri cha ubatizo watatu wa kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni mote. Ubatizo huu ulifanywa na Masihi wa Mungu mwenyewe. Hapa tunamzungumzia Prophet Uswege Mwaigaga. Na katika kipindi chako hiki cha ubatizo tutakuletea sehemu tu ya matukio mbalimbali ambayo yalionekana katika ubatizo na baadhi ya mafundisho ambayo mtumishi wa Mungu alifundisha katika ubatizo, na utapata kujifunza na kuweza kuelewa nini maana ya ubatizo na jinsi gani na kwa sababu gani tunabatizwa kwa maji mengi.
Bwana, umeyakusudia mengi kwetu na ndio maana leo tuko hapa. Litukuzwe jina lako Mungu kwa ajili ya roho hizi zote zilizohudhuria katika lango hili. Wewe peke yako uwezaye kufanya mambo yote, tupae maarifa na kututosheleza kwa uzuri na kwa utukufu wako. Anasi waongoze watu hawa, Roho wako akae pamoja nao, kila mmoja kadri alivyokuja Mungu ndivyo kampe. Saa hii Bwana ajitukuze, na eneo hili lote naliweka wakfu na kulitakasa, mahali ambapo miguu ya watu wako imekanyaga. Mungu wa mbinguni, usiache miguu hii ikaenda ikarudi bure, bali wote wakapokea kile ambacho Mungu iko tayari kwa ajili yao. Mbingu zako zifungamane nasi kama ilivyo mbinguni, basi na hapa duniani mahali tulipo. Mungu, lango hili likampokea kila mmoja. Ajili ya nguvu iliyotoka kwako kwa ajili ya kuwabariki watu hawa. Bwana, wabariki wote, uso wako uangaze kuwaitikia sisi watu wako. Tuoneshe mkono wako, tuoneshe na macho yako, tuoneshe na fadhili zako. Tuko hapa Bwana, tunakusihi kwa neema yako, tunafungua mlango huu wote wa anga hili Bwana kwa ajili ya watu wako. Sasa ujitukuze kwa ajili yetu, nasi tukutukuze wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kutukuza Bwana Mungu wa majeshi, mwenye uweza wa mambo yote, utendaye katika hali yote. Nasi tumekuja kwako Bwana, wala siwepo hata mmoja utakayemwacha na kumtupa. Wote watu wako leo wakakuone mkono wako, na baraka zako Bwana zikawe juu yetu, na siku ya leo tukaone huo ukuu wa ajabu ulizoziweka tayari, katika jina la Yesu, amen. Taimba wimbo wa tenzi, alafu baada ya muda tutasikiza kidogo neno la kutukumbusha katika imani ya ubatizo.
Mtu anapozaliwa mara ya pili. Maandiko anasema Yesu alipozaliwa kwake, kuzaliwa kwake Yesu mara ya pili, mbingu zilifunguka na Roho akashuka kutoka kule juu mbinguni, akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezewa naye. Haleluya. Huyo sisi na Yesu, roho yake na ya kwetu haviko mbali na Mungu. Tuko katika moja katika Mungu. Na Mungu amemfanya Kristo kwa mfano wetu sisi kwa namna ya mwili, kama vile ambavyo alithibitika na sisi tunaweza kuthibitika na Mungu, na mbingu zikafunguka kwa ajili yako. Amen. Ili kukuweka na wewe uweze kuwa na nguvu katika ulimwengu huu unaotembea, ili uweze kushinda katika ulimwengu huu unakwenda unatembea juu yake. Maandiko anasema kwa kuzaliwa kwake Yesu mara ya pili, Yohana Mbatizaji akashuhudia yale ambayo yalifanyika wakati anabatiza, na ndipo Mungu kwa sauti yake akanena juu yake, na ndipo tunaona uwezo wa Mungu ulianza kutembea na Kristo. Na ninyi leo Mungu atakwenda kuwathibitisha na uwezo wa Mungu utaanza kutembea juu yenu. Na Mungu atajifunua kwenu kwa njia ya nguvu zinazoaminika ndani ya mioyo yenu kwa uwezo wa ubatizo. Ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili. Ubatizo ni mfano wa mauti. Ubatizo ni nguvu ya imani inayotufanya sisi tuweze kuungana na Mungu kwa jinsi ya roho. Maji haya yanaonekana katika hali ya kawaida kabisa. Yanawezekana katika hali ya kuzoeleka, yamezoeleka, na wengi wanaingia wanaoga, na wengi wanaingia wanakuwa samaki, lakini katika roho yana nguvu kubwa sana tunapokwenda katika roho. Chochote ulichonacho kikiwepo katika mazingira ya mwili hakiwezi kuwa roho, kinakuwa mwili. Lakini chochote ulichonacho ukaingia katika mazingira ya roho kinaweza kuwa roho. Ushuhuda wake ni nini? Ushuhuda mpaka mavazi ulionayo hayo, haya mavazi tunayoyavaa katika mazingira ya kawaida ni mavazi ya kawaida, lakini yakiingia katika roho yaweza kuwa roho. Amen. Kwa hiyo chochote ulicho nacho ukikiingiza katika roho kinakuwa roho. Usipokiingiza katika roho hakiwi roho. Tunaelewana vizuri? Kwa lolote unaloliona uko nalo haliwezi kuwa roho kama wewe hujakubali liwe roho. Maandiko anasema kuna mwanamke mmoja alikuwa anasumbuka kwa muda wa miaka 12 akiwa anatokwa damu. Alihangaika huku na kule kwa waganga na sehemu nyingine mbalimbali, ilikuwa imeshindikana, akawa ametumia gharama nyingi. Lakini yule mama alienda katika roho kwa mfumo ule ule, akagusa vazi la Yesu. Maandiko anasema ule ugonjwa wake msiba ukakauka. Lakini kikawaida angeenda kawaida asingeweza kuponywa na lile vazi. Ujue wazi kwamba lile vazi lilimponya yule mama kulingana na yeye mwenyewe aliamini vazi lina uponyaji. Kwa hiyo alienda katika roho akasema, nitakwenda katika roho, nikigusa roho vazi nitakuwa kama nimegusana na mwili wake. Wewe fikiria, kwa nini basi wale waaskari wa Warumi, mbona mavazi ya Yesu waliyachukua wala hakukutokea chochote? Yalikuwa ya kawaida kulingana na jinsi walivyochukulia, japo walisema vazi hili ni la ajabu, halijaweza kushonwa, limefumwa tu, lakini hakuna muujiza wote ulifanyika pale. Lakini lilifanyika muujiza kwa yule mama ambaye yeye alienda moja kwa moja kusema katika vazi kuna muujiza. Na siku zile palikuwa na watu wengi waliomgusa, lakini ile vazi alifanya muujiza kwa wengi waliokuwa wamemgusa pale. Lilifanya muujiza kwa yule ambaye alikwenda anataka kitu fulani kwa ajili ya haja ya moyo wake, na alikutana na hicho kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa yuko tayari. Na leo hii tuko na maji haya ya kawaida, watu wanayoga kila siku na wanakanyaga humu, wanavua samaki, na ni maji yapo kila siku, ni ya kawaida. Lakini maji haya hayawezi kuwa ya kawaida kutoka sasa, kwa sababu ya lile jambo ambalo tunakwenda kulifanya sisi wenyewe. Kwa hiyo ziko nguvu utapokea kupitia ndani ya maji haya ambayo unakwenda kuzaliwa mara pili.
Maandiko yanasema kilichozaliwa na roho ni roho na kilichozaliwa na mwili ni mwili. Kwa hiyo kinachozaliwa na mwili hakiwezi kufanana na roho. Kwa kinachozaliwa na roho kinafanana na roho. Na ndio maana akasema kilichozaliwa kwa maji na kwa roho, hicho kitauona ufalme wa Mungu. Hicho ndicho kitakachoingia katika ufalme wa Mungu. Sawa na kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 3. Yesu akawa anazungumza na Nikodemo juu ya kuzaliwa mara ya pili. Na ndipo Nikodemo akawa na maswali juu yake, lakini Yesu alimwambia yote kuhusiana na maswali aliyokuwa nayo. Ndipo tumeona waziwazi kwamba Nikodemo akawa mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Hata siku alipokuwa amekufa, hao ndio waliosababisha kwenda kumzika katika kaburi zuri pamoja na Yusufu wa Arimathaya. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa siku ya leo ninakujenga katika misingi ya imani, uweze kuamini nguvu za Mungu zinatembea katika vitu vyote. Chochote utakachokiamini katika Mungu, Mungu huthibitisha na kufanya kazi katika lile uliloliamini. Zaidi ya kwamba katika mambo yote tunamhitaji Mungu aweze kufanya jambo jipya kwenye maisha yetu yatakayobeba mageuzi na mabadiliko, ili atutendee jambo lisilokuwa la kawaida kwenye maisha yetu. Amen. Amen. Kwa hiyo zipo nguvu katika maji haya tutakwenda kuyaingia kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo katika mazalio ya mara ya pili ziko neema zitakazoambatana na wewe kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu za Mungu na kwa uweza wa Kristo na kwa uweza wa Mungu mwenyewe Yehova, ambaye yeye ndiye anayetenda mambo katika vitu vyake alivyoviumba. Na sisi tunakuja kwa ushahidi wa neno lake kwamba katika neno lake ziko nguvu zinazoweza kutenda kazi, zinazoweza kubadilisha vitu, zinaweza kumpa mtu nguvu, zinaweza kumpa mtu neema. Yesu Kristo asingebatizwa asingeweza kudumu nchini. Maandiko yanasema akamwambia Yohana, kubali sasa kama ipasavyo kuwapasa na kubatiza yote. Maandiko yanasema Yohana alipombatiza Yesu, iko nguvu ilikuja juu yake. Kwa maana hiyo Yesu asingebatizwa, ile nguvu isingekuja. Na wewe leo unaenda kubatizwa, ziko nguvu zitakuja juu yako na zitakukalia na kukujaza uweza wa Mungu, na utaanza kuona mambo ya Mungu yakifanyika kwa wepesi kwenye maisha yako, kwa sababu katika nguvu za Mungu tunaona uweza wa Mungu ulianza kutembea na Yesu.
Amen. Amen.
Aliweza kuviamuru vitu vingine vikaanza kufanyika papo kwa papo. Na wewe naamini kabisa na kuwa na uhakika, yako mambo baada ya kubatizwa, kuzaliwa mara ya pili, yatakuwa yanafanyika papo kwa papo.
Amen.
Na yako mabadiliko ambayo utaanza kuona kwenye maisha yako yakijiendesha yenyewe,
Amen.
na hakutakuwepo na jambo litakalofanyika wala kupasuliwa wala kuzuiliwa, maana katika maji zimo nguvu ambazo hazizuiliki. Maji haya hayazuiliki na jambo lolote kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho, hayazuiliki na jambo liwalo lolote. Na ndio maana ukitaka kukuja maji, basi yatengenezwe na njia ya kwenda katika maji haya. Tutakwenda kuyaingia kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo katika mazalio ya mara ya pili ziko neema zitakazoambatana na wewe kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu za Mungu na kwa uweza wa Kristo na kwa uweza wa Mungu mwenyewe. Maana alipombatiza Yesu, iko nguvu ilikuja juu yake. Kwa maana hiyo Yesu asingebatizwa, ile nguvu isingekuja. Na wewe leo unaenda kubatizwa, ziko nguvu zitakuja juu yako na zitakukalia na kukujaza uweza wa Mungu, na utaanza kuona mambo ya Mungu yakifanyika kwa wepesi kwenye maisha yako, kwa sababu katika nguvu za Mungu tunaona uweza wa Mungu ulianza kutembea na Yesu. Saa yako ya kusema ndiyo Bwana, fanya lolote unalolitaka juu ya maisha yako. Ni wakati wa kusema ndiyo Bwana.
Na wakati huu Masihi Bwana anaendelea kufundisha neno la Mungu. Watu walipokea nguvu ya Mungu kulingana na neno ambalo Masihi wa Mungu alikuwa analifundisha.
Basi kwa kusema hivyo, tutakwenda kuimba beti moja, alafu niwache hapo, mimi niende mara moja.
Na zaidi watu walizidi kuongezeka kwa ajili ya ubatizo wa siku hiyo. Hakika Mungu ni mzuri. Hapa tu ndipo mtu ambaye alikuwa mbali na eneo hili alisikia watumishi wa Mungu wakiwa wanaimba na kumsifu Mungu, naye akatamani angebatizwa kwa ubatizo huu wa maji mengi. Alikuja na kupokea Kile ambacho Mungu alikukusudia siku hiyo. Mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga anaweka wakfu au anaombea malango ya mto kwa ajili ya watu kwenda kubatizwa na kulitimiza lile ambalo Kristo alilisema. Ni lazima tubatizwe kwa maji mengi na ni lazima tuyafanye yale ambayo Kristo nayo alifanya siku zile. Karibu ungane nami hadi tamati.
Pimarkania masado jamara manus. Ochkirima. Sarania. Garanis. Opikira marania. Opik. Sochi mara masani. Rikari economy.
Bwana Yesu Bwana Yesu
Ai, kerania
Bwana Yesu, kwa kuamini kwake kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nami leo namnajika kwa jina la Yesu.
Look at my
Sera la
Yes.
Temesa.
Tumenenda ila.
Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kuamini kwake ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amina. Mbatizo. Basi Paulo amekwisha akapokea nguvu ya Mungu kwa uweza wa kipawa cha Roho Mtakatifu, wakaanza kunena na kutoka lugha. Anasema hata Petro pia alipokwisha kunena maneno, na Kornelio pamoja na watu wake walikuwemo katika ile nyumba. Watu wale wakapokea nguvu ya kipawa cha Roho Mtakatifu, wakaanza kumwadhimisha Mungu na kumtukuza sana kwa kunena kwa lugha. Naam, na ndipo maandiko yanasema Petro akasema Mungu hana upendeleo, na ndipo akasema kitu gani kizuie watu hao wasibatizwe? Na ndipo alipobatizwa neema ya Mungu ikakaa ndani yao kwa ukubwa. Haleluya! Kwa nyinyi siku ya leo Mungu atawapeni neema zaidi ya hii moja mmepata. Iko jambo kubwa Mungu atalifanya kwenye maisha yenu ya kila siku. Amen. Kwa hiyo leo ziko baraka zenu za kutosha, na Mungu wa mbinguni amewalizieni katika mambo yote. Hajaweka jambo lolote kulificha kwenu, ameliweka bayana kwa macho yenu. Mtaanza kuona kila mnakwenda, mtakwenda kufanyika kuwa watu wakubwa katika maisha ya nchi na maisha ya mbali ya nchi yetu ya Tanzania. Na neema hizi zitaambatana na nyinyi kokote mtakakokwenda na kuwapo. Haitakuwa kwenu tu, mpaka kwa vizazi vyenu vitakavyokuja nyuma yenu. Na Bwana Mungu wa mbinguni ndiye atakayefanya mambo yote haya mnayoyasikia nanena kwenu kwenye masikio yenu. Yeye ndiye atakayeongoza katika mambo yote na kufanyika hivyo kama mnavyonisikia. Ndivyo Bwana atakavyowatendeeni ninyi nyote na vizazi vyenu vyote mlivyo navyo katika siku zilizopo na zile zinazokuja. Kwa hiyo huu utukufu hautakuwa utukufu wa kwenu tu peke yenu, utakuwa ni utukufu wa vizazi vyenu vyote vitakavyokuwapo katika maisha yenu yote mnayokwenda na yale yatakayopita mbele. Kwa hiyo mshukuruni sana Mungu na kumwamini sana. Yeye ndiye anayefanya mambo haya kwa ajili yetu sisi tulioko duniani. Yeye hawezi kutuacha siku zote, atakuwa pamoja nasi siku zote, hata siku ile itakayokuja ya kuwainua watu wake kutoka duniani kuwapeleka katika uzima wa milele mbinguni. Kwa hiyo mnayo nguvu ambayo mtaendelea kutembea nayo mpaka siku ile ya ukamilifu wa Yesu atakapokuja. Kutoka sasa ninapoongea nanyi, aminini hayo, kwa sababu Bwana ndiye anayetenda mambo haya. Hayuko mwingine atakuja kufanya zaidi ya Mungu aliye juu mbinguni. Amen. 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 Kwa hiyo sifa hizi ni za Bwana Mungu aliyeumba mbingu na nchi na maji haya tuliweza kubatizwa nayo leo. Yeye ndiye afanyaye mambo haya kwa utoshelevu. Hakika yake kwamba yeye hana upungukio wa kupungukiwa. Yeye ni Mungu aliye na vitu vyote, mwenye utele wa mambo yote, ambayo leo pia umeyapokea ndani ya moyo wako. Yameingia kwa uweza wa Roho wa Mungu anayefanya kazi pamoja nasi hapa duniani. Amen. Kwa hiyo sasa hii mimi nakwenda kukuthibitisha kwa Bwana Mungu wako ambaye ndiye atakayefanya mambo yote kwa ajili ya maisha yako ya leo na yale yanayokuja baadaye. Tuko pamoja wote? Wote mnanisikia? Yes. Nataka jambo moja Tu. Hebu inua mikono yako. Tuimbe wimbo moja tu kwa ajili ya kumsifu Bwana. Alafu wakati huo tutakuimba, mimi nitapita juu yako kukuwekea mikono, Mungu akuthibitishe. Na hata hapo ndipo tutaweza kuondoka hapa na kwenda mahali pale kwenye kanisa la Bwana kwa ajili ya kupata mengine ambayo Mungu ameyakusudia siku ya leo. Amen. Ewe Roho wa Mungu, uje ufanye ndani
Mpenzi mtazamaji wangu wa Maachilio TV, endelea kujiambatanisha maana ipo nguvu halisi. Baada ya hapo Masihi wa Mungu alimgusa kila mtu mmoja mmoja, nao akapokea nguvu za Mungu. Wako walionena kwa lugha mpya, wako walioanza kutabiri, na Mungu akajidhihirisha kwa viwango vikubwa. Nisiwe msemaji sana, tazama hadi mwisho ili uweze kujionea zaidi.
Nguvu za Mungu zilikuwa nyingi mno mno, tena za kushangaza, na madhihirisho makubwa yalivyoonekana mtoni, ndivyo hivyo hata tulipofika katika hema la Bwana, hema la makutanio, katika kanisa la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, madhihirisho yalionekana tena kwa wazi zaidi na kwa ukubwa. Sasa nisiwe msemaji zaidi, hebu tazama mwenyewe na uweze kujionea jinsi ambavyo Mungu alifanya matendo makubwa kwa watu wake waliokuwa tayari kwa ajili ya kuzipokea nguvu za Mungu baada ya ubatizo.
Natamani sana leo kwa kubatizwa kwako. Kama ulikuwa na mashaka kuhusu chochote, amini leo lolote lawezekana kwako.
Karibu ungana nami.
Utakuwa wa thamani, utathaminika. Nguvu ya Mungu itaanza kutembea juu ya maisha yako. Utakuwa na watoto wazuri wanaotamanika. Utakuwa na watoto wenye nyota zinazong'aa sana. Utakuwa na watoto watakaosababisha upate mafanikio. Utakuwa na vitu vitakaosababisha kuvuta vitu vingine. Kutokea leo ninavyoongea na wewe, mimi nisiposema neno kwako, sio rahisi kupokea. Walipoamini, nguvu ya Mungu ilikuja juu yao. Maandiko yanasema tena, ikawa walipoongea nao pale pale wale watu wakaamini na nguvu ya Mungu ikashuka juu yao, wakaanza kusikia kuongea kwa lugha mpya. Na leo hii najua Mungu atakupa maambukizo mazuri ya uvuvio. Utapata uvuvio wa Roho Mtakatifu, utanena kwa lugha nzuri, utatafsiri maneno yako ya ndani, roho ya kinabii itakuvamia na kukuingia ndani yako. Hata ukitamani, macho yako yatafunguliwa. Haleluya. Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nataka nifanye maombi. Mko tayari kweli? Mnatamani, mko tayari? Ninasema simameni. Msiwachukulie muda mwingi kwa sababu najua mnatakia mkale mkapumzike. Kale ubwabwa. Ubwabwa sijui wamepika tayari. Sa Mungu atakuja kwako kulingana na ulivyojiandaa. Uweza wa Mungu utakuja kwako kulingana na shauku ulionayo. Na hizi nguvu hazitakuacha, zitafanya kitu kikubwa sana. Maana naona ndani kuna watumishi wanatamani utumishi wa kumtumikia Mungu kwa viwango vya vikubwa. Wengine wanasema mimi ningekuwa nabii na mimi ningefanya kazi. Utapokea hicho kitu na Mungu atakupa utakaenda kufanya kazi, kwa sababu roho ya kinabii huwa inaambukiza, inaenda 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 na inafanya kazi, na utapata.
Yako. Lolote unalolitamani, uwepo wa Mungu unatembea sasa wakati huu. Lolote unalolitamani, uwepo wa Mungu unatembea. Jesus. Lolote unalolitamani ndani ya moyo wako, uwezo wa Mungu upo mahali hapo. Upo mahali hapo ulipo. Upo hapo mahali ulipo. Uwepo wa Mungu upo mahali ulipo. Uwepo wa Mungu upo mahali ulipo. Uwepo wa Mungu upo hapo hapo ulipo. Yes. Lolote umenuia ndani ya moyo wako lipokee. Lolote ulilolinuia ndani ya moyo wako lipokee. Uwepo wa Mungu uko hapo hapo. Unakujilia kwa kazi. Unakuja kutenda kazi. Yes. Wingu la Mungu lipo linatembea. Wingu la Bwana lipo linatembea. Wingu la Yehova lipo linatembea. Chochote unachokitaka ndani ya moyo wako umenuia kwa Mungu, na Mungu yupo hapo hapo unaposimama. Mahali ulipojiweka tayari, Roho ya Mungu inaingia ndani yako sasa. Yes. Yes. Uwepo wa Mungu upo hapo hapo ulipo. Uwepo wa Mungu uko hapo hapo ulipo. Uwepo wa Mungu uko hapo hapo ulipo. Uwepo wa Mungu umezunguka maeneo haya yote. Uwepo wa Mungu umezunguka eneo hili lote. Uwepo wa Mungu umejaa mahali hapa. Uwepo wa Mungu umejaa ndani ya hekalu. Uwepo wa Mungu umejaa. Yes, umejaa. Yes, umejaa. Jesus. Ndio. Ndio. Hakuna jambo gumu lolote. Maana uwepo wa Mungu upo kwa ajili yako. Yes. Kulingana na ulivyojiandaa na lile unalolitamani, uwepo wa Mungu kwapo lazima litokee jambo. Na unapewa nguvu inaingia ndani yako. Na Bwana anasababisha milango yako ianze kuonekana na nguvu. Chochote ulichokisema ndani ya moyo wako, lolote ulilopanga kusema Bwana na mimi katika hili nikumbuke. Kumbuka Mungu yuko hapo hapo. Ukiamini unamuona. Nasema tena, ukiamini unamuona Bwana sahihi. Nasema tena, unavyoamini unamuona Bwana. Unavyoamini Bwana unamuona. Unavyoamini Bwana unamuona. Unavyoamini Bwana unamuona. Unavyoamini Bwana unamuona. Unavyoamini unamuona Bwana. Unavyoamini unamuona Bwana. Unavyoamini unamuona Bwana sahi. Unamuona, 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 unamuona Yehova. Yes. Ndio. Nimesema ukiamini unamuona Bwana sahi. Kwake hakuna jambo asiloliweza. Unavyoamini na kumfungulia moyo, anaingia ndani yako. Yes. Uwepo wa Mungu upo mahali hapa, upo pamoja nao. Uwepo wa Mungu upo juu yako. Uwepo wa Mungu upo juu yako. Ukiamini unamuona masaa anakuambia. Ukiamini saa hii unamuona Bwana. Mungu anakujilia hapo ulipo. Uwepo wa Roho Mtakatifu unakujilia hapo ulipo. Na nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo. Yes. Lazima utukuzwe. Kipawa chochote unachokihitaji masaa, karama yoyote unahitaji masaa. Nimesema hata kama unahitaji karama ya kinabii, ipo inakuja juu yako. Unahitaji karama ya Kwa ajili yako vimewekwa vipawa na karama kwa ajili yako, zimeweka nguvu kwa ajili yako. Kila lililowekwa na Mungu limewekwa kwa ajili yako. Na leo nakutaka ukawe professional, nataka ukawe mfumbuzi wa matatizo ya watu wengine, nataka ukawe mfumbuzi wa kuondoa matatizo kwa mtu mwingine, na kupewa nguvu hii ya ajabu ya Mungu ambayo itakusaidia na kwenda kuwasaidia watu wengine, kuleta macho yaweze kupata kuona ya roho. Nafungua.
Sifa na vyeo alivyonavyo kwa sababu ya shuhuda nyingi na matendo makuu ambayo Mungu amedhihirisha siku ya leo katika ubatizo huu. Kama inavyoonekana, watu wa Mungu walipokea nguvu za Mungu. Wapo waliopokea nguvu za Mungu, wapo walioponywa magonjwa, wapo walionena kwa lugha mpya na wengine kutabiri. Hayo ni matendo makuu ambayo Mungu ameyadhihirisha kwa watu wake siku ya leo. Jinsi ambavyo ninazidi kuhabarisha juu ya habari ya ubatizo, jiungamanishe, kwa sababu nguvu ya Mungu haijalishi uko mbali nayo, haijalishi umeangalia kwenye TV, haijalishi ni kwenye simu yako, lakini ukijiambatanisha katika hali ya uhalisi na kweli, basi Mungu atajionyesha kwako na kukupa kile ambacho unakitamani ndani ya nafsi yako. Hayo ni kati ya yale mengi yaliyotokea na kutendeka ndani ya siku 5 za ubatizo wa tatu wa kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na mimi sina la ziada.
Hey, when I want to shine, my Lord, I want to shine. Hey, I want to shine, my Lord, I want to see me, Lord, we see you, Jesus. I want to shine, my Lord, to shine, my Lord, I want to shine. Hey, when the people see me, Lord, we see you, Jesus. I want to shine. Hallelujah. Endelea kuomba. Touch and then pray. Mwambie Bwana, ukitoka usitoke patupu katika madhabahu yake. Inatakiwa watu wakikuona wasikuone wewe, wamuone yeye aliyekufanya wewe. Sio mtu tu amekuona na kuona wewe kila kitu kwamba una kitu. Akikutaka kukuona muone Yesu, sio wewe. Na mtu akianza kuiangalia biashara yako kwa ubaya, akute amuone Yesu, sio biashara. Na mtu akianza kuiangalia vibaya familia yako, amuone Yesu, sio familia yako. Na mtu akianza kuchunguza kipawa chako, amuone Yesu, sio kipawa. Na leo yamekuwa kwako. Kila atakayetaka kusogelea kukugusa atagusa mboni ya Bwana. Kila atakayesogea kukutaka kukuharibu atamkuta Bwana yuko hapo. Halitakuwepo litakaloshindikana juu ya maisha yako. When the people see me, Lord, they see you, Jesus. I want to shine, my Lord. Hey, when the people see me, Lord, we see you, Jesus. I want to shine, my Lord. Ah, when the people see me, Lord, we see you, Jesus. I want to shine, my Lord. Your family, when the people see me, Lord, we see you, Jesus.
Hayo ni kati ya yale mengi yaliyotendeka katika siku 5 za matendo makuu ya Mungu katika ubatizo wa tatu wa mwaka 2021. Na msiache kuitazama Maachilio TV. Msisahau kusubscribe, like,